Baada ya majina ya wanaowania tuzo mbalimbali za TFF kuwekwa hadharani, kila mmoja anazungumza lake, na moja kati ya sehemu ambazo zinazua utata mkubwa ni pale tu ambapo Feisal na Stephane Aziz Ki wameonekana pamoja, hususani kwenye kiungo bora wa msimu pamoja na mchezaji bora wa msimu. Bana, tunakutana na Ali Kamwe, yeye anazungumza, anasema kama mnakubali MVP atatokea kwenye nafasi ya kiungo na akaweza kufunga magoli mengi zaidi, top scorer kwa goli 21 akizidiwa assist moja tu na winga, itakuwa ni habari ya kushtua zaidi duniani kama mchezaji huyu hatapewa pia tuzo ya kiungo bora wa msimu. Hili halipaswi kabisa kuwa sehemu ya mjadala. Facts na namba ziachwe zizungumze zenyewe, ingawa kuwa hoja kama kiungo mmoja anacheza chini eneo la ukabaji na mwingine anacheza juu eneo la kushambulia, lakini kama wote roli yao ilikuwa moja uwanjani, hakuna namna nyingine ya kupindisha pindisho maneno. Kama mchezaji anacheza eneo la kiungo wa juu, jukumu lako la msingi uwanjani ni kutengeneza nafasi na kufunga inapobidi. Katika ligi kuu ya NBC last season, Stephane Aziz Ki kafanya yote kwa ubora mkubwa mno. Ali Kamwe anataja tuzo ambazo Stefan anastahili kuzibeba: MVP ambapo anawania pamoja na kina Feisal, Djigui Diarra na wengine ambao jumla wako 8. Top scorer ambalo hili halina shida, magoli 21 amefunga, ni yuko mwenyewe peke yake. Kiungo bora ambapo mwingine anayewania kwenye nafasi hiyo ni Feisal Salum pamoja na Kipre Junior, wote hao wa Azam FC. Ali Kamwe anamaliza kwa kusema NB Agosti 4 tunakwenda kwa Mkapa na paredi ya tuzo zetu. Anamaliza hivyo. Vipi, una maoni sawa na Ali Kamwe kwamba MVP anatoka Yanga kwa maana Stephane Aziz Ki, top scorer ni Stephane Aziz Ki, kiungo bora ni Stephane Aziz Ki kutokana na kwamba amecheza kwa mafanikio kwenye nafasi hiyo kuliko mchezaji mwingine yeyote yule, kwa maana kwamba Feisal Salum alikuwa akianzishwa mbele kwa ajili ya kufunga, na kwa sababu Aziz Ki ana assist nyingi kuliko Feisal Salum, na kwamba kazi ya kiungo kama sio kukaba basi ni kutengeneza assist, na waliowekwa pale ni viungo wa ushambuliaji. Kwa hiyo Aziz Ki anastahili kuchukua tuzo hiyo. Basi unaweza ukaacha maoni yako hapo chini kwenye comments.